Ndugu zangu, katika somo la kwanza leo tunakumbushwa ule ujumbe wa Kwaresma wa mwaka huu. Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Hilo lilikuwa ni jibu la towashi alilomwambia Filipo kwamba malaika amemtuma Filipo aende akakutane na huyu towashi aliyekuwa anasoma maandiko. Alikuwa anasoma kwenye chuo ama kitabu cha Nabii Isaya, lakini alikuwa akisoma kama hadithi, kama novel book ya kawaida. Na Filipo alipofika akamuuliza, hivi unaelewa hicho unachokisoma? Akamwambia, mimi nitaelewaje mtu asiponiongoza? Filipo akamfafanulia maandiko, akamweleza maana ya kile anachokisoma. Yule towashi akaelewa vizuri sana, na towashi mwenyewe akaomba apate ubatizo kwa sababu alielewa maandiko. Lakini Filipo hakumfafanulia maandiko kama yeye, bali kama maandiko yalivyohitaji kutoka kwa Mungu. Na hata Filipo tunaambiwa alitumwa na malaika, na malaika ni mjumbe wa Mungu anaeleta tafsiri sahihi kadiri anapopata ujumbe ule kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tunasoma juu ya habari ya malaika Gabrieli alivyokwenda kwa mama Bikira Maria kupeleka ujumbe sahihi wa Mwenyezi Mungu, na jinsi pia alivyopewa ujumbe Yusufu mumewe mama Bikira Maria kumtafsiria maana ya ujauzito wa mama Bikira Maria. Katika Injili pia Kristo anasema, mtu hawezi kuja kwangu asipofundishwa na Baba yangu. Hatuwezi kuelewa maana ya Ekaristi Takatifu kama Mwenyezi Mungu asipotufunulia maana ya Ekaristi Takatifu. Hatuwezi kuelewa mateso ya Kristo msalabani kama Mungu mwenyewe asipotufunulia sababu ya mateso. Ndugu zangu, kumekuwa na mafundisho mengi kati yetu. Unakutana na changamoto kwenye ndoa, unakutana na changamoto kwenye kazi, unakutana na changamoto kwenye malezi ya watoto, unakutana na changamoto za kiuchumi, unakutana na changamoto za mahusiano, migogoro. Unahitaji mtu wa kukusaidia. Lakini muombe Mwenyezi Mungu mtu huyo awe ametumwa na Mwenyezi Mungu. Lakini wengine kinyume chake, hao wanaowafundisha wanaharibu ndoa yako, wanasambaratisha familia. Hao wanaonekana kuwa wanapatanisha, wanafanya hivyo kwa faida yao. Unajikuta katika magumu zaidi. Wengine mnachukuana na kupelekana kwa waganga wa kienyeji kwenye mambo ya kishirikina. Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Kristo anasema mtu hawezi kuja kwangu, hawezi kunifuata kama asipofundishwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, kufafanua maisha yetu, kutafakari magumu yetu, na sio kwa mtazamo wa kibinadamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu basi Atuletee watu sahihi katika mahangaiko yetu na majaribu yetu na changamoto zetu mbalimbali tunazokutana nazo kila siku.